Vinicius Junior na dili lake la kwenda pale kucheza ligi Saudi Arabia, moja kati ya dili kubwa zaidi, pesa nyingi zaidi ambayo imewekwa kama ingefanikiwa kwenda kucheza kule, lakini kwa utashi wake kijana akasema hapana, ataendelea kusalia kubaki Real Madrid. Ni moja kati ya chaguo sahihi ambayo yeye alichagua zaidi kwa umri ambao ako nao, wacha endelee kupata mataji zaidi, kama pesa ipo na nitakwenda kumaliza soka huko.
Maamuzi sahihi kwa wakati sahihi. Ya, umri wake bado ambao ni wa mapambano zaidi wa kushinda. Unajua ameshashinda klabu bingwa. Kwa hiyo anachofikiria sasa hivi zaidi ni tuzo ya mchezaji bora wa dunia.
Ballon d'Or.
Na kuna mahusiano mazuri kati ya kucheza soka la Hispania na kushinda tuzo ya mchezaji bora wa dunia. Namba kubwa sana wachezaji ambao wameshinda hii tuzo wametoka Hispania. Yes, na especially Real Madrid wametoka wachezaji wengi. Kwa hiyo unapotoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine kwenye ligi ya Saudia, halafu utegemee kushinda Ballon d'Or, kwa kweli ni ngumu sana. Nitakutolea mfano wa Neymar Jr wakati anaondoka Barcelona kwenda Paris Saint-Germain.
Kwenda PSG.
Lionel Messi alimwambia, bwana usiondoke, baki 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 hapa hapa, mimi nitakupa Ballon d'Or, mimi nitakupa. Yaani ile nitakupa maana yake
Messi ana mamlaka.
anaongelea namna ambavyo atakuwa anashirikiana naye kiwanjani na kumrahisishia kazi.
Atakavyocheza. Na ilikuwa inaonekana
Lakini bahati mbaya hakuweza kusikiliza kile ambacho Messi amemwambia, akaenda PSG. Hiyo amekuja kuiongea baada sasa kwamba bwana da, kile kitu ambacho aliongea Messi ni kweli, nimeona hivi na hivi. Kwa hiyo mazingira kama hayo. Kwa hiyo kuna ukubwa fulani ukicheza Uingereza, Hispania, Italy, Ujerumani kuwa mchezaji bora wa dunia kuliko kucheza kwenye ligi kama Ubelgiji, labda China, labda Saudia. Kwa hiyo amechagua kitu sahihi ambacho pesa ameona kabisa sio kitu sasa hivi kikubwa sana kwake, kwa sababu hiyo pesa anayo, japokuwa kule angepata pesa nyingi zaidi, lakini ameona no, pesa ndio nayo inatosha, ngoja mimi nipambane niweze kupigania tuzo ya mchezaji bora wa dunia. Na kuna urahisi mkubwa sana kwa Real Madrid kutokana na namna yake ambavyo wanashinda mataji. Kwa hiyo namna unavyoshinda mataji, na ukumbuke kuna bahati nyingine unaposhinda club level, kama kutakuwa kuna mashindano ya kimataifa hayajaingiliana, kwa mfano World Cup, sijui Euro, kuna urahisi ambao mchezaji akiwa ameshinda kwenye club level vitu vingi, kuna urahisi wa kushinda yeye, kwa sababu wanachoangalia ni kwenye klabu tu, labda na timu ya taifa, labda kuna michezo ya kirafiki basi, lakini klabu ndio inakubeba zaidi. Kwa hiyo mimi naona amefanya maamuzi sahihi kwa wakati sahihi.
amefanya maamuzi sahihi kwa wakati sahihi.
Habari zote kubwa za kimichezo kwenye meza moja. Hii ni Kurasa Mwanzo Mwisho.